Kitu ambacho watu wengi walikuwa excited tarehe 26 ya mwezi wa pili 2025 pale Zanzibar ni kumuona pia King Kiba akiperform, na of course alikuwa kwenye list ya wasanii kutokea nchini Tanzania ambao pia wataperform usiku huo. List ilikuwa ni ndefu sana. Tanzania tulikuwa na Juma Jux, tulikuwa na Diamond Platnumz, tulikuwa na Harmonize, tulikuwa na Abigail Abichamsi, lakini pia tulikuwa na Zuchu. Of course King Kiba pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wataperform usiku huo. List ilikuwa ni ndefu pia. Kutokea Nigeria kulikuwa na Rema, lakini pia kulikuwa na Yemi Alade. Kutokea Kenya alikuwepo Bien na wasanii wengine kutokea pande mbalimbali za nchi. Of course tulitegemea kitu kikubwa sana kutokea 255 Tanzania, kwa sababu pia list ya wasanii walikuwa ni wengi sana ambao wana perform pale Zanzibar. Kitu ambacho kimewastajabisha watu wengi ni pale ambapo Alikiba aliondoka bila kufanya kitu chochote pale katika usiku wa tuzo ile, ambapo kimemake headline na watu wanajiuliza kwamba what's wrong kwa Alikiba, kitu gani ambacho kimetokea kwa King Kiba, au kuna kitu ambacho kilikuwa behind the scene ambacho sisi hatujakiona. Ni kitu kipi hicho ambacho Alikiba kimemfanya mpaka kaondoka usiku ule wa tuzo za Trace Awards? Tumeona wasanii wengi waliperform kutokea Tanzania, alikuwepo Harmonize, Diamond pia aliperform na wasanii wengine kadha wa kadha. Hatufahamu kwa Alikiba kitu gani ambacho kilimfanya akaondoka usiku ule na hakuperform, na alikuwa backstage tu na baadaye akaondoka yeye pamoja na msafara wake, kitu ambacho pia kimemake headline. Kwa sisi wa Tanzania hatujakipokea kwa uzuri zaidi, kwa sababu tunaujua uwezo wa Alikiba, lakini pia kuimba live band. Ni moja kati ya wasanii ambao ni hatari zaidi hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, ni East Africa, na sio East Africa tu, tunaweza nikasema kwa Afrika kwa ujumla. Ni moja kati ya wasanii ambao wakienda kwenye live band huwezi kumgusa. So watu wengi walikuwa excited kuona show ya Alikiba na tufahamu kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini pia tulitegemea Trace Awards wataandika kupitia kurasa zao za kijamii kwamba labda kuna kitu ambacho kimeenda against na makubaliano yao wao pamoja na Alikiba. Of course tulitegemea kitu kikubwa sana kutoka kwa King Kiba, na ndio hicho ambacho kilitokea. Alikiba bwana ni amezisusia tuzo, kwa sababu kuondoka katika usiku wa tuzo ni kwamba amezisusia tuzo na hakuna makubaliano ambayo walifikia tamati. So hii ilikuwa ni issue ambayo ilitokea pale Zanzibar, and of course tulitegemea mambo makubwa sana. So moja kati ya story ambazo nimekusogezea siku ya leo ilikuwa ni kuhusiana na King Kiba kuto kuperform na kuhudhuria mwanzo hadi mwisho katika tukio la usiku wa Trace Award. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na kile ambacho Alikiba amekifanya, ukiwa kama ni moja ya watu ambao ni supportive wa muziki wa Bongo Flava hapo nchini Tanzania? Je, umekipenda? Na sisi tunasubiria pia majibu kutoka kwa Alikiba kwamba what's going on katika kile ambacho kimetokea pale Zanzibar. Hatuwezi kumjibia yeye kwa sababu yeye ndo anafahamu makubaliano yake pamoja na Trace Award, lakini pia makubaliano yake pamoja na management yake kwamba walienda pale kwa ajili ya lengo lipi, na labda pengine kuna kitu ambacho kilienda against na au masharti ambayo hakutakiwa Alikiba kuyafuata, au kuna kitu ambacho Alikiba hakutakiwa kukifanya na wenyewe walitakiwa akifanye, walimwambia akifanye, so ikasababisha Alikiba asiperform. Naamini kwa sababu tuzo zimefanyikia Tanzania, Alikiba ni Mtanzania, pengine atakuja afunguke atuambie kitu gani ambacho kilimfanya yeye asiperform katika usiku wa tuzo. By the way, shout out sana kwa Trace Awards kwa sababu ya mchango wao mkubwa kuweza kusogeza tuzo hizi hapa Tanzania, and of course zimefanyikia pale Zanzibar. Show ilikuwa ni nzuri, pia tuzo zilikuwa ni nzuri, na so Watanzania tumezipokea kwa ukubwa zaidi kwa sababu hivi vitu vya tuzo tumezoea kuviona vikifanyika Nigeria, South Africa, nchi zingine kama Marekani, UK, Ufaransa. So tunapata shavu kama hili na kuwa ni kitu kizuri zaidi kwa sababu pia tunaongeza soko la utalii na mambo mengine kadha wa kadha, tunaongeza kipato, tunapata wageni, tunatangaza nchi yetu, and of course tunapata vitu vingi sana. Hii ni A Digital kwa habari zote kemkemu ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii tunakusogezea, na mimi naitwa Carnival, na niseme shout out sana kwa wewe ambaye una check video hii, usiache kucomment kuhusiana na kile ambacho amekifanya Alikiba, like, subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zote za story ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time.